Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wana chuo kikuu cha Dar es Salaam kutoka parokia Mtakatifu Thomas wa Akwino walivyokuja kufanya utume hapa parokiani kwetu. Ni mafanikio makubwa. Mmekuja jeshi kubwa, watu karibia 90 au 100 plus, sio mchezo. Mmetoa sadaka na sadaka hiyo nina uhakika Mungu atawalipa. Mmeweza kupita vigango takribani 18 vya parokia yangu. Vigango hivyo kila kigango kimeenda walau watu wawili, watatu, vingine mpaka watu 10 10. Kwa mfano Songa Mbele wameenda watu 10, Hogoro wameenda watu 10, Matongoro wameenda watu 8, Makao wameenda watu 8. Basi vigango vingi wameenda vijana wenye nguvu. Nimeona hata muda huu kongamano au mmehitimisha kwa kishindo. Vijana walivyokuwa wana nguvu. Kwa kweli Mungu ametenda. Yesu alisema kauli moja, alimuona shetani akianguka kama umeme, lakini akasema msifurahi kwa sababu pepo walikuwa wanawatii, ila mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hakika nina uhakika kutoka hapa mnapotoka mtakuwa na ninyi mmekuwa mmeongezeka katika maisha ya kiroho pia, hata katika kuwasiliana au kufikisha ujumbe wa neno la Mungu. Manake mmekuja kama mazoezi, lakini sio mazoezi. Mmekuja kutimiza ile ahadi ya ubatizo kwamba Bwana baada ya kubatizwa ni kwamba tunaenda kila mahali kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, aidha kwa matendo yetu au kwa vinywa vyetu, kwa namna yoyote. Wote kama mbatizwa tumetumwa ili kumtangaza Kristo, tumetumwa ili kutangaza ufalme wa Mungu. Kumbe mmefanya lile ambalo la ubatizo wenu ndicho ambacho mmetekeleza mlipokuja kwenye parokia ya Mkoka. Mungu awabariki. Mnaporejea pelekeni salamu zangu kwa baba paroko ndugu Mosha, mwambieni yule fadha kule yuko, wako wawili, lakini parokia ile ni kubwa, inahitaji msaada. Nikipata vijana kama hawa, ninakuwa tunapata ahueni katika parokia yetu. Waumini wetu wamefurahi pia, mmeona nyuso zao za furaha, mmewaona jinsi walivyowapokea. Ni furaha ya pekee, na hiyo ndio furaha ya Injili. Ni kijijini, lakini bado watu wanayo furaha, kwa maana wamewapokea wageni waliowaletea ujumbe wa Mungu. Tumewapokea kama malaika walivyomfikia Ibrahimu, walivyomfikia Bikira Maria Gabrieli, wakaleta habari njema. Wote hao walileta habari njema. Wale malaika watatu walipeleka habari njema kwa Ibrahimu. Habari njema kwa Ibrahimu waliopeleka ni kwamba Sara atapata mtoto. Habari njema Gabrieli aliyopeleka kwa Maria ni kwamba Maria atapata mtoto atakayemwita Imanueli. Na sisi tumepata habari njema kutoka kwenu. Tumepata habari njema, ujumbe wa neno la Mungu ni habari njema kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru, Mungu aendelee kuwabariki. Msituache, msitusahau popote pale, muendelee kutukumbuka daima. Mmeuacha moto, kongamano hili linaendelea mpaka tarehe 3, lakini ninyi ndio mmekuwa waanzilishi. Sisi tunaosali sala za kanisa asubuhi kuna antifona. Kabla hujaanza kabisa, kuna kitu tunaita antifona ya mwaliko. Ile antifona ya mwaliko ndio tunaisoma, alafu tunarudia mara, mara kwa mara. Baada ya hapo ndio tunaanza utenzi, zinakuja zaburi, neno, alafu mwisho tunahitimisha. Kumbe mmekuwa kama antifona ya mwaliko au kama kamsingi ka hili kongamano ambalo linaloendelea mpaka tarehe 3. Mungu awabariki, awabariki. Ninajua mmetoa sadaka, sadaka mlioitoa hakika Mungu awahesabie, asiwasahau, akapate kuwajalia baraka, akawafungulia malango ya mbingu, afungulie malango ya mbingu kila mmoja sawasawa na uhitaji wake, na yeyote aliyetumika kulifadhili utume huu, umisionari huu ambao mmekuja, baraka hizi mnazoondoka nazo, na yeye zikamfikie kule kule alipo, asipungukiwe yeyote ambaye ametoa hata senti 2 kama yule mama mjane. Bwana awakumbuke na awajalie wasipungukiwe na chochote, kama maandiko yanavyosema, kapu lake la unga lisipungue, chombo cha kukandia kisipungue, chupa pengine ya mafuta isipungue. Bwana aendelee kuwa mlinzi wao. Tumsifu Yesu Kristo.